Anasema lam yakfi, haitotoshelezesha. Faliyuzirrahu, basi na atie vifungo. Faliyuzirrahu, na atie nini? Vifungo. Manake hiyo sehemu aitie vifungo. Zirru ni kifungo yani, azrar ndo jamu yake, yani vifungo vingi. Kwa hiyo faliyuzirrahu, na atie vifungo. Sehemu gani? Jaibihi, katika hii jaibi atie vifungo, manake sikai wazi hii sehemu. Au yashuddahu wasatahu, au aikaze, aifunge katikati yake, aifunge katikati yake, ima itie vifungo au aifunge katikati, aikaze vizuri yani. Walahu satru ba'dhiha biyadihi fil asahi, na anayoruhusu yeye kustiri baadhi yake kwa mkono wake fil asahi, katika kauli ambayo kwa sahihi zaidi, ikiwa hana vifungo wala hana cha kufungia, basi kustiri kwa mkono wake ni sehemu ambayo vile vile inaruhusika. Kwenda kwenye rukuu akashika hivi kwa sababu hana vifungo na hana kamba, labda atafunga, basi kushika ile asikae uchi kwa kauli ya baadhi ya ahlul ilmi ni jambo ambalo lilokuwa linaruhusika zaidi na ni sahihi. Anasema fa in wajada, basi ikiwa atapata kafia sawataihi, kile kitakachotoshelezesha kustiri vyeusi vyake viwili au aibu zake mbili, nyuchi zake mbili, taayana lahuma, ataainika yeye kwa jambo hilo, manake hilo litafaa, manake litakuwa wazi, litafanyika jambo hilo kwa kustiri hizo tupu zake mbili. Na akisema taayana lahuma, manake kitatumika hicho katika hizo tupu mbili kustiria. Au ahadihima, au ikiwa kwamba amepata kwa ajili ya kimoja tu, yani inatosha kwa ajili ya kimoja. Ndio maana akasema au ahadihima, usije ukaione au ahadihima manake taayana ahadihima, la, manake fa in wajada kafiya ahadihima, ndio maana yake. Sijui umefahamu? Maana yake akipata chenye kustiri sehemu moja katika hizo sehemu mbili, mwanzo ameeleta ikiwa atapata kustiri sehemu mbili zote, basi itawajibika kustiri sehemu zote mbili. Lakini au ikiwa yeye sasa amepata moja ya kustiri sehemu mbili, ima stiri sehemu ya mbele au stiri sehemu ya nyuma, manake hicho cha kustiria ni kidogo sana. Akistiri utastirika utupu wa mbele au utupu wa nyuma. Faqubluhu, basi utupu wake wa mbele ndio ambao atakaostiri. Utupu wa mbele ndio ambao atakafanya nini? Atakaostiri. Hapa kuna ikhtilafu baina ahli ilm kwamba huyu amepata kitu cha kustiri, lakini kustiri yenyewe ni utupu mmoja tu, atastiri wa mbele au wa nyuma? Sijui umefahamu. Wako ambao walisema atastiri utupu wa mbele na wako ambao walisema atastiri utupu wa nyuma, lakini kauli yenye nguvu atastiri utupu wa mbele. Umefahamu? Ndio maana akaitanguliza shekhe akasema faqublahu, basi atastiri utupu wake wa mbele. Wakila, na ipo kauli ambayo inasema duburahu, atastiri utupu wake wa nyuma, hatostiri wa mbele, bali kilichokuwa kipo atastiri utupu wake wa mbele. Na haya ni masala yanajitokeza mara nyingi sana, na hususan ukitembea katika sehemu za vijiji, sehemu za vijiji, yaani sehemu za vijijini kuna watu wanakosa nguo, wanakosa mavazi ya kujistiri. Umefika wewe unaonekana kwamba unatoka Zanzibar, na mara nyingi mtu anatokea Zanzibar anaonekana kwamba ni mwenye elimu kubwa sana. Ukienda mikoani huko, ukienda wapi na baadhi ya sehemu ukienda unaonekana kwamba wewe una elimu kubwa sana. Kwa hiyo maswali mengi utatupiwa, pamoja na kwamba sasa hivi hiyo mikoa ina elimu zaidi kuishinda Zanzibar, kwa sababu watu wanatolewa na kwenda kusoma, wanasoma kikweli kweli, wengine wanafika mpaka Madina kusoma, wanarudi katika mikoa yao wanasomesha. Kwa hiyo imekuwa sasa Zanzibar iko chini kuliko hizo baadhi ya sehemu kwa sababu ya jitihada. Manake wale kile kitu walikuwa wanakihitajia sana, lakini Zanzibar watu wao wako nacho na wamelala, sijui umefahamu. Kwa hiyo ikabidi wale ambao wenye kufanya bidii Allah akawapa, na hiyo ndio kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Lakini ukivuta miaka nyuma, zamani huko Zanzibar ilikuwa ina elimu kubwa sana kushinda sehemu nyingi sana. Sasa hivi watu wanasoma sana, watu wanafuatilia masala ya kielimu sana, zaidi ya sana. Kwa hiyo imekuwa Zanzibar imekuwa iko chini sana. Kama mfano italinganishwa mikoa hii, pamoja na kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni sehemu ya Zanzibar ilikuwa, umefahamu, lakini tunazungumzia hiyo Zanzibar ambayo ilikuwa ipo Unguja na Pemba, ilikuwa inasifikana kuwa na elimu kubwa sana, bali mpaka Unguja watu wakaipa jina wakaita Uungu Ujaa, manake uungu umejaa. Simefahamu? Yaani uungu umejaa ndio ikaitwa Unguja. Manake mambo ya dini yalikuwa kwa mengi sana, mambo ya kiungu, ndio maana kuitwa Unguja. Lakini imekatwa tu watu wanaita Unguja, lakini uungu ujaa. Yaani ukistopu ndio unaifahamu kumbe ilikuwa inaitwa hivi hiyo. Uungu mnafahamu maana ndio mambo ya kiungu, na ujaa maana ndio umejaa katika lugha za zamani. Sasa lakini ikakatwa ikaitwa Unguja. Mwingine hata hajui kwamba Unguja ni nini, anaona jina tu, mujarrad jina, lakini kwamba kulikuwa kuna wanachuoni wengi sana, tena wenye fani tofauti tofauti, hata mfungo wa vilemba watu walikuwa wafungi vilemba tu ovyo ovyo, bali ukiona kilemba kimefungwa hivi basi ujue hapa swarfu imelala. Ukiona kilemba kimefungwa hivi ujue kwamba hapa nahwu imelala. Ukiona kilemba kimefungwa hivi ujue kwamba fiqh ndio ipo. Na watu manake walikuwa wakisoma kweli, na walikuwa wakinini. Sasa elimu ya dini ilikuwa ina thamani kubwa sana. Bali wewe unaweza ukaajiriwa sehemu kwa hati tu za Kiarabu, hati zako kuwa nzuri. Sijui umefahamu? Hati zile za Kiarabu kuwa nzuri yani, basi wewe unaajiriwa kwa hati tu. Kwa maana ile elimu ya dini yenyewe ilikuwa na thamani. Lakini tena akatokezea mabadiliko, wanachuoni wakauawa wengine baada ya kutokezea mapinduzi yale, wakafa wengi watu na maharibiko akatokezea, matokezo yake wakabakia watu wachache, wengine wakakimbia. Kwa hiyo sasa Unguja imekuwa iko maskini sana. Lakini ndio inatakana kwamba waliokuwepo waifufue ili kuirejeshea ile historia yake ya kielimu, kwa sababu ni miji ambayo inasifikana kwa elimu, inajulikana kwa elimu. Someni adhana isha kabisa biidhnillah taala. Naam. Kwa hiyo ni katika masala ambayo watu wanatakana kwamba jitahidi katika jambo la kusoma. Tukirejea katika sehemu husika, nasema waqila, na ipo kauli inasema dubrahu, atastiru tupu wake wa nyuma. Waqila, na ipo kauli inasema yatakhayyaru, atachagua yeye mwenyewe ikiwa atastiru wa mbele au atastiru wa nyuma. Lakini maumbile moja kwa moja atakufanya kwamba ustiru sehemu gani? Sehemu ya mbele. Simefahamu? Sababu ndiyo aibu ambayo ilikuwa kubwa yani. Kwa maana sehemu ya mbele ni sehemu ambayo inastahili kwamba istiriwe zaidi. Kwa hiyo mtu atafanya nini? Atastiri sehemu yake ya mbele. Wa taharatul hadathi, na kutaharisha hadathi au tahara ya hadathi. Kwa maana vile vile mtu atakana kwamba afanye nini? Ataharishe yani ile hadathi yake. Anasema fa in sabaqahu batalat, maana yake fa in sabaqahu alhadath, ikiwa imetanguliwa yeye na hadath baada ihramihi, baada ya kuhirimia kwake, baada ya kuhirimia akatokezewa na hadath tena mutatahiran, alikuwa ameshakujitaharisha, batalat salatuhu, swala yake atafanini? Itabatilika. Ndio maana maneno hayo, manake ikiwa atatanguliwa yeye na hadath baada ya kuhirimia kwake, hali ya kuwa ameingia ni mwenye kujitoharisha, basi itafanya nini? Itabatilika ile swala yake moja kwa moja. Hapa kuweni makini, sikilizeni kwa utulivu. Yaani ile swala itabatilika moja kwa moja. Simefahamu? Hadathi imetangulia, baada ya kutangulia yeye akaenda kutia udhu. Simefahamu? Ina maana kwenda kwa kutia udhu, Huyu mtu akija hatakuja kuiendeleza ile swala, bali atakuja kufanya nini? Atakuja kuianza upya, hata kama swala inaendelea jamaa. Ndio maana maneno hayo batalat salatuhu, swala yake itabatilika. Na hiyo anasema maulama wa Kishafi ash-Shafi'iyya fil jadidi, katika kauli iliyokuwa mpya swala yake itabatilika. Huko nyuma walikuwa na kauli hii, wala tabtulu fil qadim, wala haitobatilika katika kauli iliyokuwa kongwe. Ndo hapo aliposema wa fil qadim yabni, simeona hapo. Na katika kauli kongwe yabni, atafanya nini? Atajengea nini? Atajengea ile swala yake baada taharatihi, baada ya kujitoharisha kwake, ala ma madha min salati, juu yale ambayo alikuwa amepita katika swala yake. Ikiwa akasema bisharti, kwa sharti an yas'a fi zamani taharati, kufanya bidii katika ule muda wa kujitoharisha, asiache muda ukapita mrefu sana. Yaani huyu mtu amehuduthi, anaenda kuchukua udhu, akishakwenda kuchukua udhu anakuja kujengea swala yake pale pale. Kama amefika rakaa ya pili, basi anahesabika ni rakaa ya ngapi? Ya pili. Sijui umeelewa? Anahesabika rakaa ya pili. Kwa hiyo kuna ikhtilafu baina ahlul ilm, wako ambao wanasema atajengea pale pale na wako ambao wanasema atafanya nini, itabatilika. Wa fil qadim, katika kauli iliyokuwa kongo katika madhehebu ya Kishafi, atakuja kujengea pale pale. Sijui umefahamu? Sasa kwa pengine mtu anashika ile kauli iliyokuwa kongwe, kusema mimi bana, kauli yenye kongwe ndio ambayo ilikuwa nguvu, kwa sababu vile vile kwenye Alkaaba unapotufu wewe mizunguko saba, ikatokezea umehuduthi huko mzunguko wa tatu au wa nne, wewe unatoka unakwenda kutia udhu, akesha unakuja kujengea pale ulipofika. Kama wanne sasa utakaoanza wewe utakuwa ni wangapi? Watano. Au kama ulikuwa katikati wa kumaliza wanne, unakwenda pale pale unaanza ule, ima unaanza au unaendeleza pale pale, lakini hutoanza mwanzo. Sijui umefahamu? Na kutufu Alkaaba ni kama swala, mtu hatufu bila nini? Bila tohara. Wakasema hivyo. Sijui umeelewa? Sasa kuna ikhtilafu baina ahli ilmi katika masala, lakini kauli yenye nguvu katika swala ni mtu anapokuwa amehuduthi, basi swala yake inakuwa imebatilika, kwa sababu pale alipokuwa yeye yupo, alipoingia katika swala ameingia kwa sharti ya kuwa tohara, na ile tohara yake imekwisha kufanya nini? Imekwisha kubadilika. Kwa maana haikubaliki tohara, haikubaliki swala ile hali ya kuwa kwamba tayari ile ishaondokwa na nini, na tohara yake. Kwa hiyo kinachotekana kwamba mtu afanye nini? Aje na swala ijianze upya pale. Ndio hapo aliposema wa fil qadim yabni, atajengea swala yake ile. Wayajiriani, na kauli mbili hizo zitakuwa zinakwenda fi kulli munaqidhi, katika kila ambacho chenye kutengua, kwa maana munaqidhi lisala, chenye kutengua swala. Aradha lilmusalli, kilichomtokezea yule ambaye mwenye kuswali. Anasema wayajiriani, na zitapita au zitakwenda kauli hizo, zitakuwa zinapita kauli hizo mbili. Ipi? Aljadidi walqadim. Alqadim ndio aljadid ndio ipi? Kwamba swala yake itakuwa imebatilika ikiwa ametanguliziwa na nini? Na hadathi. Ikiwa ametanguliziwa na hadathi, swala yake itakuwa imefanya nini? Imebatilika. Kwa hiyo akienda kuchukua tohara, akija anatakana aanze nini? Aanze upya ile swala yake. Sijui umefahamu? Hiyo ni kauli jadid katika madhehebu ya Kishafi. Na kauli kadim, akiwa amehuduthi yumo ndani ya swala, basi inatakana kwamba afanye nini? Atoke ndiye akatie udhu, akisha ajijengee ile swala yake. Hiyo ni kauli alqadim. Sasa ndo anasema kauli mbili hizo zitakuwa zinapita fi kulli munaqid, katika kila kile ambacho chenye kutengua swala, kwa maana munafi lisala. Munaqid wakasema kwamba munafi lisala, kile ambacho chenye kukanusha swala, kwa maana chenye Kubatilisha swala. Aradha, ambacho kitakachokuwa kimetokezea, manake aradha lilmusalli, ambacho kilichokuwa kimetokezea kwa nani? Kwa mwenye kuswali, bila taksir, bila kufanya mapungufu, kwa maana hukumu yake itakuwa kama ambavyo hizo kauli zilivyokuwa kwamba wamezieleza ahlul ilm. Wataadhara daf'uhu, na itapatikana udhuru kule kuzuia kwake. Wataadhara daf'uhu, na itakuwa ni udhuru kuzuia kwake, fil hal, katika hali. Kwa maana hayo ni masala mengine, labda yani huyu mtu ameingia katika swala baadaye akatokezewa na najis, manake wakasema katanajusi thaubihi, kama vile kunajisika katika ile nguo yake, alladhi la yumkin ilqa'uhu fawran, nguo yake imeingia najisi hali kwa mwenyewe yupo ndani ya swala, ndio hiyo wataadhara daf'uhu, yani patapatikana udhuru wa kule kuzuia kwake, yani hiyo najisi ikiwa kwamba imeingia katika nguo yake na imo ndani ya swala, sasa ikawa kwamba hawezi kufanya nini, kuizuia. Sasa huyu wanasema taadhara dafuhu fil hali, katika hali nguo wakati ule mtu anakuwa hawezi kuitupa, ikiwa kwamba labda amejua. Fa in amkana, basi ikiwa imemakinika, imewezekana, bi an kashafathu rihun, kama vile kuwekwa wazi yeye na nini na upepo, upepo umevuma, upepo ule ukamweka wazi, yani nguo zake, umepeperusha nguo ukaweka wazi zile nguo zake. Na maguo ya zamani yanajulikana, tofauti na nguo zetu hizi sasa hivi za kushona shona hizi, simefahamu. Maguo ya zamani mtu awezekana akajizungushia maguo, kwa tambara moja refu, kisha mtu anajizungushia na ajistiri. Sasa upepo ukavuma ukapeperusha nguo. Wakati kupeperusha nguo, inawezekana yeye wakati ule kufanya kujistiri, fasatara fil hal, basi atajistiri katika hali ile, kwa sababu hapo imewezekana upepo umepeperusha, ukaondosha baadhi ya nguo, mtu anazirejesha zile nguo zake, kama amepeperusha anachukua anairejesha tena kuifunga ili ile sehemu yake isionekane. Lam tabtul, hapo haitofanya nini, haitobatilika ikiwa katika hali kama hiyo. Alhasil, ikiwa pametokezea udhuru ambao udhuru huo hawezi yeye kufanya nini, kuweza kuutatua katika ile ibada ya swala, anafanyaje? Kwa mfano nguo ndio ishaingia najisi. Haya ni masala muhimu sana. Nguo imeingia najisi, na yeye mwenyewe anajua kwamba nguo imeingia najisi, umeelewa? Hapa wanasema baadhi ya ahlul kwamba huyo mtu itabidi kwamba atoke, umefahamu? Atoke ende akafanya nini, ende akaibadilisha ile nguo, au kama hana nguo nyingine ndio ile ile aioshe. Akisha kuiosha ajijengee ile swala yake pale ambapo alipokuwa amefika. Hii ni kauli gani? Alqadim aljadid, alqadim, umefahamu? Hii ni kauli alqadim. Na kauli aljadidi maanake huyu mtu atatoka katika swala yake, atakwenda kufanya nini? Atakwenda kuikosha ile, kwa sababu tayari nguo yake alikuwa anaswalia ilikuwa na najisi. Kwa hiyo akija sasa atakuja kuianza upya nini swala yake. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ni masala ambayo inatakana kwamba haya yafahamike. Anasema wa in qassara, ikiwa atakuwa yeye ni mwenye kupunguza swala. Wa in qassara, ikiwa yeye atakuwa ni mwenye kupunguza, bimaana ay qassara sala, kwa maana ni mwenye kupunguza nini swala, atakuwa msafiri huyo. Msafiri anapunguza nini? Anapunguza, anaswali alikuwa ni mwenye kupunguza swala, manake anaswali kasran, kwa kupunguza. Bi an faraghati muddatu khuffin, kwa kule kumalizika ule muda wa hofu, ambazo hofu kwa mkaazi zinavaliwa mchana na usiku, lakini kwa msafiri zinavaliwa kwa michana mitatu na msiku yake, kwa maana siku tatu. Sijui umefahamu? Sasa yeye akadhania kwamba muda umebakia, muda umefanya nini? Umebakia. Muda gani umebakia? Ulewa zile siku. Yeye akaenda Kuswali hali ya kuwa miguu amepangusa tu, kumbe muda ushamalizika kabisa, na muda ukimalizika atakana mtu afanye nini? Avue, aoshe miguu yake kisha avae tena. Sijui umeelewa? Avue, aoshe kisha avae tena. Lakini sasa yeye ilimjia hivyo, lakini baadaye akaja, kumbe mimi nimetia hii miguu, yani kwamba hii miguu yangu nimeitia ilikuwa siku tatu kabla, na leo sikustahili kwamba mimi nifanye nini, nizihofu niwe nazo, isipokuwa nizivue kisha nifanye nini, nioshe miguu kisha baadaye ndo nizivae. Sasa anasema batalat, hapo swala itakuwa imefanya nini, imebatilika. Kwa hiyo ni masala ambayo muhimu sana, mtu anatakana kwamba afanye nini, ayafahamu na ayajue katika mweko wake huo. Kisha baada ya hapo tutakuja kuendelea wa taharatu najas fi thawbi wal badan wal makan. Lakini tusomeni kabisa wa taharatu an-najas, na kutoharika kwa najis, fi thawbi, katika nguo, wal badani, na katika kiwiliwili, wal makani, na sehemu ya kuswalia. Ameweka nambari moja. Qala Ibn Rushd fi bidayat al-mujtahid, amesema Ibn Rushd katika Bidayat al-Mujtahid. Na tumesema hivi vitabu kama hivi talibul ilmi ajitahidi awe navyo, sababu safari ya elimu ndefu sana na ina mambo mengi sana, na wewe unastahili kwamba kuja kuifanyia khidma elimu. Yaani mtu utakana usome ukamue hasa kwa maana kusoma, kisha baadaye kwamba ujifanyie khidma elimu, ufanyia khidma elimu ima kwa kutoa hutuba, ima kwa kuwasaidia wenzako, ima kwa kuandika, ima kwa hali miongoni mwa hali ambazo elimu inafanywa khidma. Sasa kwa hali zote hizo basi unalazimika, lazima uwe na vitabu kina hivi, na uwe ni mtu ambaye una mazoea kununua vitabu, kwa maana kila siku unanunua vitabu, basi ndio maktaba yako itakuwa imesheheni, na hata unapofanya bahthi, bahthi yako itakuwa ni bahthi ilmia, yani bahthi yako itakuwa ni ya kielimu, haitakuwa bahthi ambayo ya kuokota kwenye mitandao, kwa sababu baadhi hii mitandao imekuwa inaathiri watu wengi sana. Yaani mitandao imekuwa inaathiri watu wengi sana. Yaani mtu inawezekana akaingia katika Google akagoogle kitu akisha baadaye akatuma. Baadhi ya wakati kwamba watu kufanya khiana katika mitandao ni wengi sana. Yaani unaweza kuikuta fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen, kumbe sio fatawa yake. Ukirudi katika vitabu iko tofauti. Tena imepangwa kiusuli, kwa sababu yeye ni faqihu al-asr. Ibn Uthaymeen ni faqihu al-asr, mwanachuoni ambaye faqihu al-asr. Sasa watu wakaona kwamba watu wengi wanakubali Ibn Uthaymeen au wanakubali Sheikh Al-Albani au wanakubali Ibn Baz, kwa hiyo wanaandaa fatawa ambayo mtu katika mauqif fulani anaiandaa fatawa akishaiweka. Lakini wewe ukirudi katika kitabu cha Ibn Uthaymeen ukute masala haya msimamo wake unakuta uko wazi kwamba katika masala haya msimamo wake ni mmoja. Mathalan, unaweza ukaingia katika mauqif fulani ukaangalia ukakuta kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen kuna salatu rakaa mbili baada ya asr, rakaa mbili baada ya asr, fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen msimamo wake uko hivyo, si tumefahamu? Pamoja kwamba hadithi zimekuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, lakini msimamo wake uko hivyo. Yeye anasema kwamba ni hususia kwa Mtume sasa, lakini fatawa inaweza kukuta kwamba inaeleza kwamba Ibn Uthaymeen anashajiisha kuswali rakaa mbili baada ya asr, wakati kumbe ukirudi katika vitabu vyake ukuti hivyo. Sasa tunatakana kwamba uwe ni mtu ambaye unasoma vitabu sana, ili usije ukamzulia alimu yote katika maulama kwa ile dhambi ambayo ilikuwa imefanywa na watu ambao walikuwa wameweka vitu katika mitandao, na baadhi yao wanafanya hivyo ni Mashia, hususan ikiwa jambo linafungamana na daula ya Saudia, yaani wanakuwa wanaweka vitu vya ajabu ajabu. Mara utasikia mtoto wa mfalme amekwenda katika kaburi, yani katika tawafa amezuru na gari lake. Ukienda pale Maka ukiangalia mtoto wa mfalme anawezaje kupita na gari lake katika hii tawafu? Yaani hata akili yako haikubali jambo. Sijui kila kupiga hajar nini kule Jamarat na gari lake.
Kasababisha vifo vya watu, ni uongo mtupu yani. Sasa ikiwa uko katika miji yako ya mbali sana ndio unaweza ukaamini hilo, lakini ukiingia katika ile miji ya Saudia unajua kwamba jamani waongo sana wanazua katika mitandao. Sasa mitandao ni vitu ambavyo hatari sana, lakini ikiwa ni mtu ambaye unasoma vitabu ndio unakuwa unabainikiwa, kumbe hii kauli kwa hivi na hii kauli kwa hivi. Sasa tunapohimizana katika jambo la kununua vitabu, vitabu vyenyewe kwanza vitakushajisha wewe usome sana. Yaani kule kununua kitabu unashajisha na itotekezea faida nyingine hiyo, hata kama wewe ukukadiriwa usome, Allah amekuruzuku kizazi, haitotekezea ikiwa wewe unanunua vitabu kwa wingi, mwanao anaambiwa si kitabu fulani kinahitajika kwenye maktaba yako, lazima hicho kitabu itakuwa uko nacho. Sio umefahamu? Hicho kitabu utakuwa uko nacho kwa sababu tayari wewe una kawaida hiyo ya kununua vitabu. Au ametokezea mmoja katika watu wako karibu akamwambia anahitajia kitabu fulani kusoma, akamwambia nimekuja nataka kitabu fulani, bila shaka hicho kitabu utakuwa nacho. Na zamani tulikuwa tukiwaambia watu kama sasa hivi, kwa mfano vitabu kama vile Takrib, Tahdhibul Kamal, unaweza ukasema kwamba hivi vitabu sasa hivi mimi sijawa na malaka navyo, sijawa na uwezo wa kuvitumia, Mizanul I'tidal na mfano vitabu kama hivyo, ambapo tunazungumzia maruwati wa hadithi, na wewe fani hadithi bado hujafikia mbali, ndio kwanza unaisoma, kwa sababu fani hadithi inahitajika na wewe upewe sanadi hadithi. Hii hapa sanadi hadithi, hebu tupe hukumu katika hii sanadi hadithi. Hii sanadi hadithi ni sahihi au ni dhaifu? Hilo ni somo ambalo inatakana ufikie martaba hiyo, na inawezekana kwa sababu ni somo ambalo sio kwamba limefungwa kwamba labda kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Muqbil, kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, kina Ahmad Shakir na wataja hawa al-muasirin, labda kina Shuaib Arnaut, kina Abdul Qadir Arnaut na wengineo katika maulama waliokuja wa hadithi, kina Sheikh Raslani na wengineo. Ikawa kwamba labda somo hili limeishia kwa wao tu, wewe kwamba huna uwezo wa kuweza kulifikia. La, uwezo wa kulifikia unao, lakini miji yetu sisi ni maskini, ni maskini wa elimu. Yaani hii miji ni maskini ya elimu. Tukizungumza maskini ya elimu, maana yake kwamba mtu inawezekana akasomeshwa mstari wa hadithi akisha akaachwa njiani, labda akasomeshwa kitabu hichi kimoja, baada ya kusomeshwa kitabu kimoja akiulizwa mstari wa hadithi ushasoma, ashasoma, lakini sasa kama umesoma mstari wa hadithi, mbona hujafikishwa pale ambapo kwa practical kule sekulari kule unasomeshwa chemistry, unasomeshwa physics, unasomeshwa biology, kisha baadaye unafanya practical, naingia lebo, mnachukua hichi, mnachukua hichi, mnachanganya, mnajua mara sijui fluid ile sijui kadha, mara ni hapa hivi, shaweza. Mtu anasema mwenyewe ni sifa zimeshaweza mambo ya kisekula. Sasa inakuwaje kwamba wewe usiweze kwamba somo la hadithi usiweze kwamba wewe ukafikia ukaweza kusahihisha hadithi? Sasa ina maana ufanye bidii kwa juhudi yako, maana yake ufanye bidii uweze ufike hapo. Sasa ndio tunasema vitabu kama vile Tahdhibul Kamal, Takrib, Al-Mizan al-I'tidal, vile vitabu vya maruwati muhimu mtu awe nini, awe navyo. Sasa hivi hatuweza kusaidia kwa sababu jana leo kule elimu, lakini hata vitakusaidia kwa katika vitu vidogo vidogo tu. Labda umeulizwa wewe, bana nitafutie majina kama 10 hivi, nataka nimwite mwanangu anaanzia na Ahmad mathalan, au anaanzia na Alif. Wewe chukua tu kitabu Takribu, angalia majina ya maruwati, utapata majina zaidi ya 10,000. Kisha mpatie hilo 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 hilo, umefahamu? Japo hivyo kwamba pia itasaidia, lakini mbeleni vile vitabu vitakusaidia sababu tayari utakuwa wewe unafanya bahthi ya kielimu. Sasa muhimu sana vitabu uwe navyo, vinunue kwa wingi, na muombe Allah taufiki akuwafikishe kwamba uwe na hima hiyo ya kununua vitabu. Kwa hiyo anasema wakhtalafu fi salah, wametofautiana katika juzuu ya kwanza kurasa 157 katika Bidayatul Mujtahid. Anasema wakhtalafu fi salati, wametofautiana katika swala, fi bi'i, yani wametofautiana kuswali katika al-bi'i, fi al-bi'i wal kanais, katika bi'i na kanais. Al-bi'i Wanasema bia ni amakini, ni zile sehemu taabudu yahudu wa nasara, ndio inaitwa bia. Naita masinagogi, sio mahekalu. Mayahudi mahekalu, sinagogi, yote hayo kama ndo majina yao, ndo majina hayo yanaitwa bia. Yaani zile bia za Kiyahudi, sehemu zile za Kiyahudi ambao wanafanya ibada na Nasara, ndio zinaitwa bia kwa Kiarabu. Wal kanais, na makanisa. Makanisa ni maarufu sababu hata Kiswahili sisi tunatumia kanisa. Anasema wametofautiana katika kuswali au kuhusiana kuswali katika sehemu hizo. Fakarihaha qaumun, wakachukia qaumun, baadhi ya qaumu wakachukia. Na tukizungumzia qaumu maana yake tunazungumzia qaumu min ahli ilm, yani wakafanya nini? Wakachukia. Wa ajazaha qaumun, na wengineo wakafanya nini? Wakajuzisha, akasema kwamba hakuna ubaya kwa sababu ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran. Hadithi imekuja kwamba na nikajaliwa mimi ardhi yote kuwa nini? Ni msikiti na kuwa ni kitu cha kujitoharishia. Fa ayyuma rajulu adrakathu sala falyusalli, mtu yote ambaye alikuwa amemdiriki swala yeye popote pale basi na swali, hata kama alikwenda kuwalingania watu ndani ya kanisa, swala ikaingia na swali. Sijui umefahamu. Hii inakuja vipi? Inakuja kwamba ukitoka nje sehemu zote zina najis, lakini sehemu ile tu ndio ilikuwa tahara, utaswali humo. Lakini ikiwa sehemu nyingine ziko tahara, utatoka nje. Sijui umefahamu. Kama vile ambapo umefika katika msikiti wenye makaburi. Mtume sallallahu alayhi amekataza usiswali katika msikiti wenye makaburi. Bila shaka wewe wakati umeenda kuwalingania watu mule katika ule msikiti, umeenda kufanya muhadhara katika kile kijiji, lakini msikiti una makaburi, utatoka pale utaingia katika msikiti mwingine. Na kipindi cha nyuma walipokuja kina Abu Fadhl na kina Abu Zakaria, msikiti mdogo kule, msikiti mdogo Bububu, zamani kabisa, tulienda kufanya semina, kuzungumza msikiti ambao ulikuwa ngome ya Hizbu Tahariri. Kwa hiyo baada ya kumaliza tukatoka tukaenda kutafuta msikiti mwingine tukaswali. Baadaye sasa kurudi ndio watu wakauliza, manake nyinyi wageni wetu mmekuja hapa lakini wakati wa swala mmetukimbia, sisi ni makafiri au vipi? Yani hamtaki kuswali na sisi au vipi? Sisi tumefahamu hiyo hoja. Yaani uzuri wa jambo kwamba watu tulitoka kwenda kuswali, akesha tukafanya tukarudi. Laiti ingelikuwa tumetoka akesha ikawa ndio tushaondoka, hawa ingesemaje? Ingesema jamaa wanatenga watu hawataki kuswali na sisi yani. Lakini uzuri tumerudi, akisha baadaye ndo akaulizwa maswali haya. Inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba watu hata zile fikra zao ziko mbali sana na ile elimu. Maana ule msikiti ulikuwa na kaburi. Sasa hivi sijui vipi kwa wale ambao wanakaa msikiti mdogo, lakini ule msikiti mwanzoni ulikuwa na kaburi pale mbele zamani. Sasa hivi ule msikiti kwa sababu umekuzwa. Tukizungumza msikiti mdogo sasa hivi sio kufikiria kwamba msikiti mdogo kama huo wakati huo. Sasa hivi ule msikiti sio jina tu limebakia kwamba msikiti mdogo, lakini msikiti umetanuliwa, umeenda na chini, ushakuwa mkubwa, lakini jina limebakia vile vile msikiti mdogo. Sasa inatakana kwamba utoke mfanyeni mkaswali katika msikiti mwingine, kisha baadaye mrudi. Na baadhi ya wakati mtu kwa bene yuko bamko wake anaona tabu yeye kudhihirisha ule usahihi wa masala. Maanake hapa nikitoka huyu bamko sijui atanisi vipi, atajiona kama si swali na hivi na hivi, au nikimwambia tukaswali kule ataona mimi napinga masharifu wa kijijini hapa Kiambu. La, zungumza naye, mwambie kwamba tusiswali msikiti na makaburi, twende tukaswali msikiti mwingine. Sasa kadhalika vile vile na kanisa, ikiwa kwamba kuna sehemu nyingine kuswali, unatoka unakwenda katika kuswali sehemu hii. Anasema baina an yakuna fiha suwar, baina ya kuwa kwamba ndani yake kwamba kuna nini, kuna suwar. Na hapo imetamkwa siwar kwa kutoa swadi kasra, siwar iwe suwar, au la yakunu, au ikawa manake ikawa hakuna. Manake sawa ikiwa kuna sura, sawa ikiwa hakuna sura. Na sura manake kwamba kuna masanamu yamewekwa ndani ya ile kanisa, umefahamu? Na mapicha yamewekwa, manake sawa ikiwa mapicha yamo na masanamu yamo, au sawa ikiwa hamna. Nani hao? Hao watu wengine, wanachuoni wengine walikuwa wamejihusisha kuswali ndani ya bia wa kanais katika hizo sehemu za makanisa. Wa huwa madhhabu Ibn Abbas, na ni madhhabu Ibn Abbas, liqauli Umar, kwa kauli Umar La nadkhulu kanaisahum, sisi hatuingii makanisa yao. Min ajli tamathil wal illa, kwa ajili ya yale masanamu na zile sababu ambazo fi man karihaha, kwa wale ambao walikuwa wamechukiza. La min ajli tasawir, si kwa ajili ya nini, ya zile sura ambazo zilikuwa zimebandikwa bandikwa. Hamalaha ala najasa, kwamba jambo hilo umelibeba katika nini, kuwa ni najisi, sehemu hizo haifai kuswaliwa. Na alhasil kwamba mtu ikiwa yeye ni dai, anatakana kwamba sehemu kama hizo ajiepushe nazo. Wewe ni dai unalingania, basi jiepushe na sehemu hizo. Umefahamu? Ikiwa wewe ni nani dai unalingania, yaani hizo sehemu za makanisa na nini na kadha, basi hizo sehemu inatakana kwamba ujiepushe nazo. Na hawa wanakuwa wanakuja na fikra tofauti tofauti na mawazo tofauti tofauti na mbinu tofauti tofauti. Tena wanakuja katika mitaa kabisa, wanajenga kanisa, wanaweza kanunua ardhi kwa gharama kubwa sana. Nyinyi mnasema sisi hatuwauzii makafiri, wao wanaweza kaja hapo hapo na nyinyi mkawauzia. Yaani wewe nyumba yako, wanakwambia nyumba yako hii tathmini yake sasa bei gani? Wewe unaweza kusema kwamba hii tathmini yake ni milioni 50, mimi nitakupa milioni 300, na ukijiona kwamba hata barabarani hupo, akisha milioni 300 ndio hizo hapo. Sijui umefahamu? Na hapa sisi nataka kujenga kanisa na milioni 300. Yaani imani yako ikiwa ni ndogo, unaweza ukakubali ukasema mimi nitaomba dua kwamba wasifanikiwe kujenga kwao, lakini nishauza. Sijui umeelewa? Sasa si jambo la sawa, bali kinachotakana kwamba mtu afanye nini? Ajiepushe na jambo hilo. Na kifupi, masala haya yako mengi sana, kwa hiyo tufikeni hapo kwa leo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuendelea, tutaanza hapo hapo taharatu najas, lakini hiyo taaliki tutakuwa tushafanya, tushaisoma taaliki, tutakuwa tushaisoma. Tukija tutakuja kuanza hapo maelezo ya juu kwamba tohara ya najisi, yani kutoharisha najisi au mtu kujitoharisha na najisi katika nguo na katika mwili na katika nini na kuwaje, na masala upana wake na zile shubha ambazo zitakazokuja wakati kwamba mtu atakapokuwa na najisi, mtu atakapokuwa katika mazingira fulani, katika moja ya sehemu zake tatu hizo itakuwaje, ni katika masala ambayo tutakayokuja mbeleni biidhnillah tabaraka wa taala. Allahu a'lam.